Kuchezwa kutokana na changamoto za usafiri. Unaizungumziaje ili ukiwa kama mchambuzi wa soka nguli nchini, swala la Biashara kushindwa kupata msaada wowote na kushindwa kushiriki michuano hii kwa mchezo wa marudiano, wewe unadhani ina athari kiasi gani kwenye soka letu la ndani?
Kwanza kimsingi ni kitu ambacho kinahuzunisha kama taifa, kinahuzunisha kama Watanzania, kwa sababu hii ni aibu kwa taifa, kwa sababu timu ambayo imetoka kwenye ligi kubwa na sisi tunavyozungumzia miongoni mwa ligi bora katika ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati, huwezi kuacha kuzungumzia ligi yetu, imekuwa ni ligi bora. Ndio maana huwezi kushangaa baadhi ya nyota mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ambazo zimeendelea kama Zambia, Botswana na maeneo mengine mengi, Burkina Faso, Nigeria, wanakuwa wanatamani kuja Tanzania kwa sababu ni ligi ambayo imekuwa na ushindani, lakini pia ina maslahi. Kwa hiyo inapotokea ligi ambayo ina ushindani na maslahi, tena timu tunapata nafasi ya kwenda kuwa timu nne wawakilishi kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika ambao sio kila nchi inapata nafasi hiyo, alafu tunakuwa tunashindwa kutendea haki hizo nafasi, si kitu kizuri, ni kitu ambacho kinatia simanzi, lakini pia kinatia doa kwa maana kwenye taswira nzima ya mpira wetu. Lakini mwisho wa siku ni wakati ambao pengine vilabu, pengine wadau wa soka, ni wakati wa kuanza kujitathmini na kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka timu zetu zina wakati mgumu kuweza kusafiri. Sio biashara mtu wa kwanza, mara nyingi tumekuwa kusikia timu mbalimbali zikiwa mpaka Harambee ziweze kuchangiwa inapofika swala la kuweza kusafiri kwenda kimataifa, wakati tunajua kabisa kwamba unaingia kwenye mashindano mwisho wa msimu, taarifa zinakuwa zinatoka, nani anakwenda sehemu fulani na budget inakuwa inaeleweka. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sasa wa viongozi wa vilabu na wadau kuweza kutengeneza mazingira mazuri, hasa kwa hivi vilabu viwe vina uwezo mzuri wa kuweza kujiendesha. Ifike hatua sio tunakuwa tunakaa tu kutegemea labda wadhamini, pengine labda Azam TV, labda wadhamini kutokana labda na TFF ambao wanafanya ile iwe ni sehemu tu, lakini kama vilabu wana wajibu kuhakikisha kwamba wanatumia mazingira yao, wanatumia fan base ambayo wanayo, lakini pia na wawekezaji katika maeneo yao ili waweze kuwasupport, na kingine kuhakikisha kwamba mashabiki wa hizi timu huko mikoani wanakuwa na mchango, na pengine inaweza kuwa ni sehemu ya kuweza kutoa somo. Kwa mfano, Biashara amecheza mechi ya kwanza ya nyumbani katika hatua ya awali, lakini hakuchezea katika kiwanja chake nyumbani, hakuja kucheza Dar es Salaam. Lakini ilikuwa ni wakati kama ngekuwa na kiwanja ambacho kinakidhi vigezo, kama wale watu wa Musoma, watu wa Mara wangekuwa wana mazingira mazuri wakatengeneza kile kiwanja, maana yake sasa ile mechi baada ya kufanyia kwenye uwanja wa Azam Complex ingeenda kufanyia Musoma, ingeenda kutoa nafasi kwa wadau wa karibu wa ile mikoa kuweza kwenda kushuhudia, na pengine ingekuwa ni sosi ya kupata mapato, lakini pia waweze kubuni vyanzo vingine vya mapato. Leo ukiangalia Yanga, Simba na Azam wanauza jezi, wai Biashara wasiwe na utaratibu wa kuweza kuzindua jezi, na sio Biashara tu, na timu nyinginezo. Kwa hiyo ni wakati wa viongozi wa hivi vilabu kuweza kufikiria namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza mazingira ya kuwa na vyanzo vya mapato ili mambo kama haya yasiweze kuja kutokea na kuja kutia doa kwenye soka letu.
Naam, Dominic Salamba, tukisalia kwa Biashara United, unadhani Tanzania kupata nafasi nne pengine ni jiwe la mbali tu, nafasi mbili ndio huwa zinatufaa zaidi, kwa maana timu shiriki ambazo zimekuwa zikipata nafasi zimeshindwa kufua dafu ama zimeshindwa kukidhi mahitaji ya kujimudu kuweza kushiriki michuano hiyo?
Hapana, kwa sababu hii ni michuano, ukizungumzia kama pengine labda tutuna timu mbili tu. Leo hii unazungumzia Kongo, TP Mazembe ametoka, Vita ametoka, na timu ambazo zimekuwa ni kubwa, ambazo zimekuwa zina historia. TP Mazembe ameshakuchukua mpaka ubingwa wa Afrika, lakini anashindwa kuendelea. Kwa hiyo kuna wakati anatokea kwenye mpira panakuwa pana trend. Kuna wakati mnakuwa mnapanda, wakati mnakuwa mnashuka, wakati mnakuwa katikati. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Kikubwa tu hii timu ambazo zimeweza kutoka tayari wameweza kuona wamekosea wapi, lakini kitu kingine na hata maandalizi yanakuwa mazuri kutokana na mfinyu wa ratiba, lakini pia na muda kwa mdogo maandalizi. Kikubwa tu waweze kuhakikisha kwamba wajue walipokosea na waweze kurekebisha ili msimu unaokuja tuweze kuwa timu nne na waweze kutuwakilisha na pengine kufika mbali. Kwa hiyo ni swala la kujipanga, si mara moja si mara mbili. Kuna wakati hata timu za Misri wanakuja wanatoka mapema, ni jambo la kawaida kwenye mpira. Lakini kubwa tunapokuwa unatoka lazima ujue umekosea wapi na kuweza kurekebisha ili msimu unaokuja uweze kufanya vizuri zaidi msimu uliopita.